Jifunze kusamehe hata pasipo kuombwa msamaha. Kuomba msamaha, it's a character, ni tabia, na si kila mtu aweza kuomba msamaha. Na kwa sababu si kila mtu anaweza kaomba msamaha, haimaanishi kwamba utakosewagwa tu na wale ambao wanajua kuomba msamaha. Na kuomba msamaha ni ishara ya unyenyekevu, ila si watu wote ni wanyenyekevu. Kwa jifunze kusamehe watu hata pasipo kuombwa msamaha, kwa sababu tunatamani 2026 iwe mwaka wa mafanikio na tunatamani kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo wasamehe. Wakati mwingine unasema nilisikia nimesemwa vibaya. Unajuaje hicho ulichokisikia ni kweli? Yule ambaye unasikia ulisikia amekusema, mwite, na aliyekwambia na ukasikia kwake wakutanishe, mwambie huyu kaniambia umesema hivi, ni kweli? Let me ask you, leo kuna watu wengi sana hatuwapendi na tumewachukia kwa sababu tulisikia habari mbaya kuhusu wao. Una uhakika gani kama ni kweli? Yule ndiye simpendi, yani simpendi. Kwa sababu gani? Nilisikia tu alisema eti mimi nadharau. Are you sure? Ulikuwepo? Samehe watu. Watu wa kwanza wanaotakiwa kuwasamehe ni watu wa nyumbani mwako, kwa sababu mtu ambaye unakutana naye kila siku, huyu atakuua na kihoro tu. Mtu wa nyumbani mwako awe wa kwanza kumsamehe hata pasipo kukuomba msamaha. Mtu ambaye unashinda naye, wengine ni waume, wengine ni wake, unalala naye kitandani, dada, utanuna mpaka lini? Nasubiri tu aniombe msamaha na hakuombi. Kwa hiyo samehe watu wa nyumbani mwako. Watu wa pili ambao ni muhimu sana kuwasamehe ili ufanikiwe 2026 ni watu unaofanya nao kazi. The people you are spending time with them. Ni koligi kazini, ni koligi kanisani. Mwambie aisee, mimi nimekusamehe, naomba tuanze vizuri mwaka. Yeye akikubali well and good, akikataa wewe umenawa.